Jungle.
Habari za usiku huu ndugu mpendwa mtazamaji wa Jasiri Online TV, na hii ni Jasiri Habari. Msomaji wako ndimi Haji Twa Homari na kuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Dar es Salaam. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho nikikujuza habari mbalimbali zilizojiri ulimwenguni hii leo. Miongoni mwa habari zilizoshika vichwa vya habari ulimwenguni ni hii ya Rais Donald Trump wa Marekani ama Marekani kuisitishia misaada Afrika ya Kusini. Rais Donald Trump wa Marekani mapema hii leo ametia saini ya hati ya amri ya usitishaji misaada yote kwa Afrika ya Kusini. Kigezo kikuu cha Rais Donald Trump kuisitishia misaada Afrika ya Kusini ni madai ya sheria mpya ya ardhi ya nchi hiyo kukiukwa haki za binadamu za watu weupe waliomo nchini humo. Aidha, Rais Donald Trump anasema sheria hiyo mpya imekuwa kandamizi inayowezesha mashamba yanayomilikiwa na wazungu wachache kutwaliwa bila kulipwa fidia. Akiliagiza baraza lake la mawaziri kuandaa mpango wa uwezeshaji kuwapatia makazi wa Afrikana ambao kwa madai ya Bwana Trump ni waathiriwa wa ubaguzi wa rangi usio wa haki. Kabila la Waafrikana linatokana na wakoloni wazungu hasa Waholanzi. Trump anasema Afrika Kusini inatoa ardhi na inawatendea watu wa tabaka fulani vibaya sana. Trump ametoa maneno hayo kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa X. Ikumbukwe mshauri wa karibu wa Rais Donald Trump Bwana Elon Musk naye ni miongoni mwa watu waliozaliwa Afrika ya Kusini. Elon Musk naye amehoji kupitia mtandao wa kijamii wa X kwa nini Rais Cyril Ramaphosa alitumia sheria za ubaguzi wa rangi katika umiliki. Nyingine zilizoshika vichwa vya habari ni kuhusu Ukraine yataka kubadilishana maeneo na Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yu tayari kubadilishana ardhi na Urusi. Hapo awali rais huyo wa Ukraine alikataa kubadilishana na maeneo na Urusi. Maeneo hayo ni yale ambayo yako mkoa wa Kursk nchini Urusi. Hata hivyo, Urusi haipo tayari kubadilishana na Ukraine maeneo, isipokuwa Urusi inasisitiza kuipigania ardhi hiyo. Habari nyingine ni kuhusu Israel kuendeleza mapigano na Hamas. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu atishia kuendeleza vita kama endapo Hamas hawatowaacha mateka wa Israel wanaoshikiliwa huko Gaza. Ikumbukwe mateka hao walitakiwa kuachiwa na kurejeshwa Jumamosi, Hamas ikiwa na madai dhidi ya Israel kuwa wamekiuka makubaliano ya kusitisha vita. Israel imepingana na hilo. Aidha, Hamas wanamkosoa vikali Rais Donald Trump kwa kuingilia kati vita dhidi ya Israel. Hamas wamesitisha zoezi la kuachia mateka kwa muda usiojulikana. Idadi ya mateka walioshikiliwa ni 251. Mpaka sasa idadi walioachiwa ni 16 tangu kupitishwa kwa mkataba wa usitishaji vita hapo Januari, ikiwa ni awamu ya kwanza. Rais Donald Trump wa Marekani atishia kundi la Hamas kulisambaratisha endapo ifikapo Jumamosi na hawatowaacha huru mateka wanaowashikilia. Hatua nyingine ni kuwa baraza la ushauri la vita la Israel limepanga kuisambaratisha Hamas endapo watashindwa kuachia huru mateka wanaowashikilia. Kesi ya DRC dhidi ya Rwanda kusikilizwa leo. Mapema hii leo majaji wamekutana huko Arusha nchini Tanzania kwenye mahakama ya haki za binadamu. Majaji hao wamekutana baada ya kupokea hati ya kesi iliyofunguliwa na DRC dhidi ya Rwanda mwaka 2023. Kesi hiyo inayoanzwa kusikilizwa leo Jumatano na kesho siku ya Alhamisi itakuwa siku ya kusikiliza na kuwasilisha kwa hoja za pande zote mbili. Habari nyingine ni kuhusu DRC kuizuia Rwanda kutumia anga lao. Serikali ya Kinshasa imetoa zuio la kutumika anga lake na ndege zote zitokazo Rwanda, zikiwemo zile zote zenye makazi yake Rwanda na zilizosajiliwa nchini humo. Hii ni kutokana na kile wanachokiita kuwa ni vita ya kichochezi iliyosababishwa na Rwanda huko mashariki mwa DRC Goma, huku idadi ya vifo kufikia 3,000. Mapema hii leo mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa na alihutubia taifa, amezungumza ya kuwa Mfumo wetu wa uchaguzi unaodhibitiwa na rais, kwa upande wa bara unadhibitiwa na rais, na hata upande wa Zanzibar unadhibitiwa na rais. Hivyo basi, kwa kuwa viongozi wote wa tume wanateuliwa na rais, hakutakuwa na haki. Ni lazima kuwe na mabadiliko ya kuweza kubadilisha mfumo mzima wa uchaguzi. Lakini vile vile ni jambo jingine ambalo aliligusia ni kuhusiana kuungana kwao na chama cha ACT Wazalendo. Bwana Lissu akisema ya kwamba tuungane ili iweje, sisi mpango wetu wa sasa ni kuhitaji mabadiliko. Kama hakutakuwa na mabadiliko, hakutakuwa na uchaguzi mkuu. Ameyazungumza hayo akiwa makao makuu ya chama hicho huko Mikocheni jijini Dar es Salaam. Habari nyingine ni kuhusu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche kumjibu mzee Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche mapema hii leo akiwa anazungumza na wananchi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mara, akisema kwamba mzee Wasira anasinzia tu, anataka kuzungumza nini ikiwa mzee yule anashindwa kutetea hoja za wananchi bungeni, anasinzia tu, lazima aongee vitu vya ajabu. Aidha, Heche anaikosoa elimu ya Tanzania. Elimu ya Tanzania ni takataka, akiita takataka, mnapeleka bungeni wabunge wasiojua kusoma wala kuandika. Elimu tunayoipata haina msaada na Watanzania. Lakini vile vile pia akisisitiza kuwa elimu hiyo haimsaidii kijana wa Kitanzania, badala ya kuhitimu wanakimbilia kubeti. Tukiangazia huko kwenye kashikashi michezoni, Rais wa shirikisho la soka wa Tanzania Wallace Karia amesema ya kuwa kuanzia msimu ujao wanategemea kuanzisha kanuni ya kuwa na golikipa mmoja tu wa kigeni kwenye kila timu. Nikimnukuu akisema, kuanzia msimu ujao tunakuja na kanuni ya golikipa mmoja tu wa kigeni kwenye kila timu. Haiwezekani kwenye timu moja kuwe na golikipa wawili wa kigeni, haiwezekani hii. Amezungumza hayo kwenye kipindi cha Jana na Leo. Rais Karia akisema ya kuwa nilikuwa namtania rais mwenzangu wa shirikisho, aliniambia mbona kwenye ligi yako kuna wachezaji wa kigeni wengi sana. Nikamjibu kuwa siwadekezi watu wavivu. Ukiangalia pale Yanga kuna mabeki wa kizawa ndio wanacheza, hata Simba pia hivyo hivyo. Asante kwa kutufuatilia na kutusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Ni kusihi tu usisahau kushare na kusubscribe katika chaneli yetu kwa habari nyingi na kede kede zinazotoka ulimwenguni kote. Alamsiki.